Nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huu. Mstari wa 18, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Sema ndiye akupaye nguvu. Sema ndiye akupaye nguvu. Sema ndiye akupaye nguvu. Sasa angalia mstari wa 17, anasema usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri. Maana yake huyu mtu anaposema usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wangu ndio ulionisaidia, maana yake huyu mtu moyoni hajamkumbuka Bwana. Anaona ni nguvu zake, ni uwezo wake ulimsaidia, ulimpigania, uliomtetea. Kwa hiyo angalia neno gumu anazungumza, anasema usiseme moyoni mwako. Watu wanaweza wasisikie, Mungu akasikia. Ukiona wewe unamaliza wiki nzima unashindwa kuchukua sadaka ya kwenda kumshukuru Mungu, ujue moyoni mwako umesema ni nguvu zako na uwezo wako ndio unaokupigania, ndio unaokutetea. Mwingine hajanielewa. Kile kitendo cha kwenda mbele za Bwana bila sadaka, bila kumshukuru Mungu, bila kumwabudu Mungu, acha tu sadaka, lakini bila kumwabudu Mungu, unamaliza wiki naisha, hawendi kanisani, hawendi kumwabudu Mungu. Maanake unasema kitu gani? Unasema nguvu zangu na akili zangu na uwezo wangu na juhudi zangu na maarifa yangu na mbinu zangu zinanisaidia, zinatosha kunisaidia. Ninaweza, nina akili nyingi, nina nguvu nyingi, nina uwezo mwingi, naweza kufanya mambo makubwa. Hata nisipoenda kanisani mambo yangu yatanyoka, hata nisipotoa sadaka najua mambo yataendelea. Ukishasema kitu cha namna hiyo, umemweka Mungu pembeni. Asante Yesu, Mungu ni mvumilivu. Mungu anakuvumilia hivyo hivyo kwenye hiyo hiyo akili. Anasema wiki hii labda atabadilika, wiki hii, mwezi huu, mwaka huu labda atabadilika. Anakuvumilia tu. Angejaribu kuto kukuvumilia, ungetambua haraka ya kwamba kumbe nguvu zangu hazitoshi. Ukiona kwenye ndoa yenu mnakaa vizuri, mna amani na mke wako, jifunze kwenda na sadaka ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo ndoa, kwamba wiki hii tumekaa kwa amani, hakuna mtu ambaye amekwazika kwenye wiki hii, halijaibuliwa neno lolote la kutufarakanisha, tumekaa kwa upendo na kwa amani. Wahi haraka kwenda mbele za Bwana kumshukuru Mungu, mwambie Mungu, si kwa akili tumekaa kwa amani wiki hii, wala si kwa nguvu zetu, wala sio kwa hekima, wala si kwa nini, bali ni wewe Bwana ulioingilia kati, umekaa nasi kwenye ndoa. Tunakushukuru, tulindie hii amani kwenye ndoa yetu, endelea kutupigania kwa sababu tunatambua si kwa nguvu zetu wala si kwa akili zetu, ni wewe unayetufanikisha. Oh, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kumwabudu Mungu ni kutambua ya kwamba bila Mungu siwezi lolote, ninahitaji msaada wa Bwana, ninahitaji msaada wa Mungu. Ni kutambua ya kwamba yuko mmoja ambaye ana uwezo mkubwa kuliko uwezo ulio nao. Ni kumwendea huyo, kumwambia Mungu, ninakuhitaji kwenye maisha yangu, kwa kuwa ninatambua bila wewe mimi si kitu, siwezi, mimi siwezi chochote. Ninakuhitaji Mungu kuliko unavyotaka, kuliko ninavyoamini, kuliko ninavyoona. Wewe peke yako, wewe peke yako ndiwe unaweza kunisaidia na kuniwezesha. Maana yake unaabudu. Sasa sikiliza, unapoabudu namna hii, unaposema kitu cha namna hii, Biblia inatuambia kuna kitu Mungu anafanya ndani yako. Biblia inasema anakupa nguvu za kukupa utajiri, anakupa upako wa kukusaidia zaidi, anakupa upako wa kukuwezesha, anakupa upako wa kukutia nguvu, anakupa upako wa kukufanikisha, anakupa neema juu ya neema, anaachilia uwepo wake, anakupa ulinzi, anakupa nguvu zake, anakuja na kila kitu, anakuzingira, anakutengeneza, anakupa akili zake. Kwa hiyo unajikuta una akili, kumbe sio akili zako, kumbe ni akili za Bwana. Unajikuta una mawazo mazuri.
Ukifanikiwa tambua ya kwamba katika kazi yako unayofanya kuna nguvu za Mungu, pamoja na kwamba na wewe umetumia nguvu zako. Sikiliza nikwambie, huku duniani jambo lolote ili lifanyike, lifanikiwe, linahitaji nguvu mbili. Kuna nguvu za kimwili, kuna nguvu za rohoni. Unanielewa mtumishi wa Bwana? Kuna nguvu za rohoni na kuna nguvu za kimwili zinahitajika zifanye kazi, vinginevyo huwezi, vinginevyo huwezi, vinginevyo huwezi. Kaulize watu huku duniani wanatambua, kwa kuwa hawamjui Mungu aliye hai, wanafahamu kabisa hakuna kufanikiwa bila kutumia nguvu za kiroho. Ingawa sasa adui amewateka fikra zao, hawajajua yuko Mungu mwenye nguvu kuliko miungu, hawajajua yuko Mungu mwenye nguvu kuliko hizo sanamu. Kwa hiyo wamejua ni sanamu, wameziendea sanamu. Lakini wangetambua yuko Mungu mwenye nguvu kuliko sanamu, wangetafuta nguvu za Mungu za kiroho. Ndio maana wale wakiokoka watakuzidi wewe kumwabudu Mungu, kwa sababu wanajua walivyohangaika miaka mingi kuitafuta hiyo nguvu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijua namna hiyo, ujue Mungu ana mchango katika ile kazi uliyofanya na yale mambo uliyofanikiwa, ujue kuna mchango mkubwa wa Mungu kuliko wa kwako. Sasa usijaribu kula yote bila kumwambia Mungu, wewe umefanya zaidi kuliko mimi, na kuja kwako na wewe uliyefanya kwa ajili yangu kukushukuru na ileta kwako. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hawajanielewa. Sikiliza, chochote unachopata mtumishi wa Bwana, chochote unachopata ndani yake kuna vitu viwili. Kasome vizuri Biblia yako. Biblia inatuambia Mungu anampa mtu mkate. Sasa na yeye awapae mbegu na mkate, mbegu kwa ajili ya kupanda na mkate uwe chakula, atawapa na kuzidi, kwa sababu akikupa mkate anakupa na mbegu. Kwa ndani ya kitu chochote unachopata kuna mkate, kuna mbegu, kuna mkate, kuna mbegu. Mkate ni kwa ajili ya nini? Anasema kwa ajili ya chakula. Na mbegu ni kwa ajili ya nini? Ni kwa ajili ya kupanda. Kwa hiyo ukiona umeuza mandazi yako, ujue kwenye yale mauzo kuna mkate na kuna mbegu. Chukua mkate kale wewe na watoto wako. Mbegu chukua, lete kwenye madhabahu ya Bwana, panda panda kwenye madhabahu ya Bwana hiyo mbegu. Alafu Mungu anaendelea kukuzidisha, anasema atawapa na kuzidisha. Kwa nini? Kwa sababu unaleta mbegu. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muda unakimbia. Okay, tuone mifano ya watu waliotoa sadaka wanapokwenda kuabudu, wanapokwenda kumwabudu Mungu. Namba mbili, pointi ya pili, mifano ya watu waliotoa sadaka walipoenda kumwabudu Mungu. Mifano ya watu waliotoa sadaka walipokwenda kumwabudu Mungu. Walikwenda na sadaka walipokwenda kumwabudu Mungu. Kumbuka ninakufundisha namna sadaka inavyoweza kukuleta karibu na Mungu unapomwabudu. Haleluya. Mifano ya watu waliotoa sadaka walipokwenda kumwabudu Mungu. Mfano wa kwanza anaitwa Elikana na familia yake. Mfano wa kwanza anaitwa Elikana na familia yake. Tunapata kutoka kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tano. Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa tano. Neno la Mungu linasema hivi: palikuwa na mtu mmoja wa Rama Msufi wa nchi ya milima milima ya Efraimu, jina lake akiitwa Elikana mwana wa Yoha mwana wa Elihu mwana wa Tohu mwana wa Sufu Mwefraimu. Naye alikuwa na wake wawili, jina la mmoja aliitwa Hana, jina la wa pili aliitwa Penina. Naye huyo Penina alikuwa na watoto, lakini Hana hakuwa na watoto. Angalia mstari wa tatu. Mtu huyo alikuwa akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka. Hapo wamezungumza mwaka kwa mwaka, maanake mwaka mzima alikuwa anafanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndani ya mwaka, aliposema mwaka, ndani ya mwaka inawezekana alikuwa anafanya mara kadhaa. Kwa mwaka, hakuna mwaka alikuwa anakosa kufanya ibada kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akikwea kutoka mjini kwake mwaka kwa mwaka ili kuabudu na kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo, ili kuabudu.
Kumtolea Bwana wa majeshi dhabihu katika Shilo. Na wale wana wawili wa Eli, Hofni na Finehasi, walikuwa makuhani wa Bwana, walikuwako huko. Na siku ile ilipofika, Elikana alipotoa dhabihu kumpa mkewe Penina sehemu, akawapa na watoto wake wote. Anampa mkewe Penina sehemu na watoto wake wote. Tunaenda pamoja? Akawapa watoto wake wote waume kwa wake sehemu zao. Lakini Hana alimpa sehemu mara mbili, maana alimpenda Hana, ingawa Bwana amefunga tumbo lake. Nitaka uone hapo ule mstari anatuambia alikuwa akikwea mjini kwake kwenda kumwabudu Bwana na kumtolea Mungu dhabihu. Na kumtolea Mungu dhabihu. Alikuwa haendi kuabudu bila kwenda na dhabihu kuipeleka mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha ajabu ambacho nimekiona kwake huyu Elikana. Angalia Biblia inavyotuambia. Inasema alikuwa akiwapa wake zake sadaka, halafu na watoto wake wote sawa sawa na hesabu yao. Tumefanya maombi hapa kwa watoto, wameenda kufanya ibada kwenye darasa lao. Sijui ni wazazi wangapi wamekumbuka kuwapa watoto sadaka. Sijui ni wazazi wangapi wamekumbuka kuwapa watoto sadaka. Na huko walikoenda kufanya ibada wanahitajika watoe sadaka. Lakini umemwambia mtoto tunaenda kusali, hujampa sadaka. Laiti ungelijua nini kinatokea unapoenda kumwabudu Mungu na sadaka, usingeacha kuwapa sadaka watoto. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kuwafundisha namna hiyo ya kwamba tunaenda kwenye ibada lazima tuende na sadaka. Ndicho kitu alichokuwa anamfundisha Ibrahimu mtoto wake Isaka. Isaka alijua hakuna ibada tunaenda bila sadaka. Na siku baba yake amemwambia tunaenda kumwabudu Mungu tukamtolea sadaka, Isaka aliuliza, tunaendaje leo ibada hii bila sadaka? Tunaenda kumwabudu Mungu, sadaka iko wapi? Oh, haleluya. Ukijifunza kuwafundisha watoto namna hiyo, kabla hujaondoka nyumbani watakuuliza, watakwambia mama, unaniambia twende kanisani, naomba sadaka. Baba, naomba sadaka. Mimi nimewaambia watoto wangu kabla hatujaondoka nyumbani, mnatakiwa kitu cha kwanza, tunaenda kanisani, ulizeni sadaka. Na ukipewa sadaka iombee, omba kwa ajili ya hiyo sadaka. Na saa nyingine iombee, waombee wazazi wako. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kukupa wazazi. Mwambie Mungu, ninakushukuru, asante kwa ajili ya wazazi wangu, asante kwa ajili ya kazi za wazazi wangu wanazofanya. Mungu, asante kwa kuwa umewasaidia na umewabarikia, wamepata na vitu vingi sana, na pamoja na hivyo wamenipa na sadaka ya kukutolea leo. Ninatoa hii sadaka, ni sehemu ya kazi ya mikono ya wazazi wangu. Mungu, endelea kuwabariki, endelea kuwatunza, wape uzima, wape afya njema, wafanikishe katika mipango yao, katika jina la Yesu. Anaomba hivyo mtoto, mfundishe namna ya kuomba. Akiomba namna hiyo, unajua kuna vitu vinafunguliwa. Watu wengine unajua hawaelewi kwamba maombi ya watoto yana nguvu kuliko saa nyingine ya kwao. Mtoto anaweza akasema, Yesu tusaidie hapa nyumbani, ukashangaa vitu vinaenda vizuri. Akasema tu hivyo tu. Nilishangaa sana siku moja mtoto wetu mmoja akiwa darasa la 5, mke wangu aliumwa akalazwa hospitali. Akaamua kufunga yule mtoto siku 2 hali. Kaja kugundua siku ya pili, kwa nini hauli? Akasema nimeona niwe na maombi kumwombea mama, Mungu amponye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umewahi kufikiri anaweza kukuta mama anapona si kwa maombi ya watumishi walio, ni kwa maombi ya mtoto ameomba. Lakini hajaelewa. Kamuulize Hagiri, atakwambia hii siri. Hagiri wakati anasafiri Anaondoka, ametoka kwa Ibrahim, anarudi kwao, amefukuzwa. Akaondoka na mtoto wake na maji kidogo na mkate. Wakala mkate, wakanywa maji yakaisha. Wakafika jangwani, kuna kiu kubwa sana, jua linawaka, hakuna maji. Wanataka kufa kwa ajili ya kukosa maji, na mtoto amelegea, yuko katika hatua za mwisho za kukata roho, kwa sababu hakuna maji, watapata wapi maji? Mama akamtazama mtoto, akamwangalia, akagundua huyu mtoto basi, kwa jinsi macho yake yalivyo, huyu mtoto anakata roho. Akasema, kwa kuwa mimi ni mzazi, nisimuone mtoto wangu anavyokata roho. Akaomba kwa Mungu, ameomba, ameomba, Mungu amenyamaza. Akasema, Mungu, naomba nisimuone anavyokata roho mtoto wangu, ngoja nimlaze hapa. Akasogea mbele kidogo, akaenda akajificha mbali kidogo, akaendelea kumwomba Mungu. Kale katoto kakaendelea kupiga kelele, kanalia. Akajua ndo kanamaliziki. Amepiga magoti kule anaomba, akakuta malaika ametokea mbele yake. Akasema, Haki, Mungu amesikia sauti na kilio cha mtoto wako. Kwa nini Mungu hakusikia sauti na kilio cha Haki? Alisikia cha mtoto. Malaika amemtokea yeye, anamwambia Mungu amesikia kilio cha mtoto, geuka nyuma,
Kuna kijito. Akageuka nyuma, akaona kuna maji, akachota yale maji, akaenda kunywa na mtoto wake. Lakini Mungu hakusikia maombi ya Hajiri, alisikia maombi ya mtoto. Umewahi kufikiri mtoto ndiye aliyesababisha maombi yajibiwe, sio mama? Umewahi kufikiri hicho kitu? Umewahi kufikiri hicho kitu?
Pamoja na kwamba mama aliomba sana, alifikiri mtoto analia tu, kile kilio kilikuwa ni maombi. Hata kama hajui kuomba, hata kama haelewi kuomba, yeye alikuwa anajililia tu, anajililia tu, anajililia tu. Kumbe katika kulia ndiye alikuwa anaomba, na Mungu akasikia maombi ya mtoto. Kwa jifunze kuwafundisha watoto namna ya kumwabudu Mungu vizuri. Jifunze hicho kitu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaelekeza namna hii, na njia mojawapo ni kuwapa sadaka kila wanapokuja kanisani. Sasa cheki sadaka unayowapa watoto, mpaka mtoto ana claim kwamba hii ni sadaka. Mtu mmoja akamwambia mtoto wake, nenda chumbani ukachukue fedha iko mezani. Mtoto akaenda, kafika mezani, anaangalia, akasema, akarudi akasema, mama, sijaona fedha pale kwenye meza. Akasema, ipo wewe mwanangu, kachukue. Akarudi tena akaangalia mezani, akaangalia, akarudi akamwambia, mama, sijaona. Wakarudi na mama yake meza, wewe mtoto, hii sasa hii ni sadaka, kwa sababu yalikuwa machenji chenji. Kwa hiyo mtoto amezoea kupewa machenji chenji, anajua hii si fedha, hii ni sadaka. Kwa anaelewa kwamba machenji chenji yale ndio sadaka, masarafu sarafu ndio yako mezani. Angeona noti angejua hela, angepeleka, lakini ameona masarafu akajua hii sadaka, kwa sababu tangu mdogo amezoeshwa kupewa masarafu. Kila akitaka kwenda kanisani, chukua sarafu, anaenda nayo. Jifunze, wanaelewa watoto. Siku nyingine wewe chukua 1,000. Chukua wewe 1,000, mtoto mpe 10,000. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Unamtengenezea fikra ndani. Mwambie hii ni sadaka. Wachukue 1,000, mtoto mpe 10,000. Akatoa 10,000. Afu unakuja kwenye bahasha yako unaweka 1,000. Mtoto kule ameenda kwenye Sunday school anatoa 10,000. Unajua kitu gani ndani ya moyo wake kitaingia? Atamgundua Mungu ni wa thamani sana. Anapewa 10,000, Mungu ni wa thamani kubwa. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umemjengea ndani yake fikra ya kumheshimu Mungu, ya kumpenda Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anatambua ya kwamba kumbe kumwabudu Mungu ni kitu cha thamani, anatakiwa aheshimiwe huyu Mungu. Unajua ndani yako namwekea roho ya kumcha Mungu, roho ya kumpenda Mungu. Sasa wewe unampa kila siku Mbili. Mkaangalie nyewe wazee wa kanisa, sadaka wanazotoa kule watoto, mkaangalie kama mkikuta noti mbili, mshukuru Mungu. Na hizo noti mzikuta ni za aina gani? Mje muangalie na sadaka walizotoa wazazi huko. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu zile sadaka walizotoa watoto ni sadaka za nyinyi wenyewe. Kwani wale wanafanya kazi gani wapate hela? Sema hapa nyewe wenyewe. Unajua kuna saa nyingine mtoto anaangalia namna unavyomjali na unavyomheshimu na unavyompenda. Akiwa mkubwa atakujali pia. Kuna watu wanafikiri mtoto anavyomfanyia ana rekodi huku ndani. Anagundua treatment unayomtreat wewe, unavyomtengeneza, unavyomfanyia, atakufanyia wewe ukiwa mzee. Anashangaa nguo wewe ndio unashona nzuri, alafu yeye unampa mtupu. Anajenga kitu fulani kwamba thamani yangu mbele ya mzazi, mzazi anajijali yeye, mimi thamani yangu iko chini. Akiingia chumbani kwako anakiona kitanda unacholalia, anaona na godoro unalolalia, lakini akienda chumbani kwake akiangalia kitanda chake anawianisha na cha mzazi wake, anajaribu kuangalia thamani uliyompa. Halafu wewe ukiwa mzee unataka akuthamini wakati wewe hukumthamini. Apandacho mtu pana maliziki, apandacho mtu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Utaenda kusoma mfano mwingine Ibrahim, hiyo utaipata kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 4 hadi wa 8. Ibrahim alikuwa anaenda kumwabudu Mungu na sadaka, na ndio maana Isaka alimuuliza, Mwanzo 22 mstari wa 4 hadi wa 8. Lakini utasoma kitabu cha Luka sura ya pili mstari wa 22 hadi wa 24. Mistari yote nimekuwekea ni mistari ambayo watu walienda kumwabudu Mungu na sadaka, lakini wakiwa na watoto wao. Nimekuwekea hivyo kwa makusudi kabisa. Ibrahimu alikuwa na Isaka, na tumeona Elkana alikuwa anawapa na watoto wake. Na hii Luka sura ya 2 mstari wa 22 hadi 24 utakuta Mariamu na Yusufu wakiwa na Yesu kakiwa katoto kadogo, wanampeleka Yesu hekaluni huku wakitoa na sadaka. Na Biblia inasema na mtoto yule akakua akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake, kwa sababu walikuwa wamejifunza kumpeleka hekaluni na sadaka. Na unajua kitu kilichotokea cha ajabu kwa Yesu, hakuwahi kushinda vijiweni. Yeye akitaka mahali pa kupumzika pa kukaa, alikuwa anakuja kukaa hekaluni, alikuwa haendi vijiweni. Kitu gani kilikuwa kinatokea? Kwa sababu wamemfundisha kwenda kanisani na sadaka. Sadaka ina nguvu ya kumshikilia mtu kwenye madhabahu iliyopokea sadaka. Mwingine hajaelewa. Sadaka ina nguvu ya kumshikilia mtu kwenye madhabahu iliyopokelea sadaka. Kwa hiyo kama unawapeleka watoto kwenye madhabahu za kimila na sadaka, wanakwambia njoo na sadaka, kwani wanapelekaga hivi hivi? Si mpaka upeleke na kitu. Maanake unapeleka na sadaka ipate nguvu ya kumshikilia kwenye madhabahu. Kwa kama unataka ashikiliwe kwa Mungu, njoo na sadaka. Ndio maana Yesu, unajua wazazi wake wameondoka, wamemsahau, akatafuta tafuta hawapo, akaona mahali pa kurudi na kukaa mimi hekaluni. Akajikalia hekaluni siku tatu, hawajui amekula wapi. Amekaa pale anazungumza na wale wazee na makuhani wa lile eneo, anazungumza nao, wanashangaa hekima yake, wanashangaa maswali yake. Wamemtafuta kote, wamezunguka mpaka wameripoti na polisi, yeye bado yuko kanisani. Wamekuja siku ya tatu, wanaingia wanamkuta kanisani, wanamuuliza, mwanangu, mbona sasa je, hamkujua kwamba mliniletaga hapa kwa sadaka? Je, hamkujua kwamba watu tumekuja hapa kumwabudu Mungu na sadaka? Kuna mahali gani pa kwenda? Nikiwa siko nyumbani, niko nyumbani kwa Bwana. Nikiwa nyumbani kwa Bwana sipo, nitakuwa nyumbani. Kwa hiyo muda mwingi niko hapa. Oh, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikilizeni wazazi, sikilizeni wazazi. Kuna wakati tunaanza kulia mpaka tunapata pressure kwa ajili ya watoto, lakini hatukujua kwamba sisi hatuna uwezo wa kuwalea. Mungu ana uwezo mkubwa wa kuwalea.
Kwa hiyo tujifunze kuwaleta kwa Mungu mapema kwa njia ya sadaka, kwamba Mungu umenipa huyu mtoto kwa njia ya sadaka namleta kwako, kwa sababu akina Yusufu na Mariamu walimpeleka na sadaka akiwa na siku 8. Mai kufikiri siku 8, kwamba Mungu, tunajua hatuna hekima ya kuweka ndani ya huyu mtoto, ni wewe unaweza kuweka hekima ndani yake. Tunajua hatuna mafundisho ya kumfundisha akaelewa, tunajua ni wewe unaweza kumfundisha ndani yake. Ndiyo maana alikuwa na hekima, alikuwa na maarifa kuzidi hata maarifa ya wazazi wake. Aliyapata wapi? Aliyapata kwenye madhabahu ambayo wazazi wake walimpeleka na sadaka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niseme kitu kimoja au viwili. Niseme kitu kimoja au viwili. Kitu kinachotokea, kitu gani kinatokea unapoenda na sadaka kumwabudu Mungu? Kitu gani kinatokea unapoenda na sadaka kumwabudu Mungu? Unapoenda na sadaka kumwabudu Mungu. Angalia mistari ile, kitabu cha Mika sura ya 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Mika 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Kitu gani kinatokea unapoenda na sadaka kumwabudu Mungu? Mika 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Anasema nimkaribie Bwana na kitu gani? Kumbe sadaka inasababisha umkaribie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Angalia, anataka kumkaribia Mungu, lakini anajiuliza ndani yake aende na kitu gani? Maanake sadaka. Kumbuka nimekwambia namna sadaka inavyoweza kukuleta karibu na Mungu unapomwabudu. Tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nimkaribie Bwana na kitu gani? Na kuinama mbele za Mungu aliye juu, maanake kusujudu, kuabudu, kufanya ibada. Ninaendaje kufanya ibada? Niende na kitu gani? Kitu gani nachukua naenda kusujudu mbele za Bwana? Naenda kumwimbia Bwana, naenda kumwabudu Bwana, nimkaribie na kitu gani? Manake anataka sadaka itakayomsaidia kwenda kumwabudu Mungu. Anasema nimkaribie na sadaka za kuteketezwa na ndama za umri wa mwaka mmoja. Anajiuliza, niende na sadaka ipi? Niende na mahindi, niende na 5,000, niende na 2,000? Unisikilize nikwambie, kumbe ibada inatakiwa ianze kabla ya ibada iliyoko kanisani. Mwingine hajanielewa. Ibada inatakiwa ianze kabla ya ibada iliyoko kanisani. Ukianza ibada ukiwa kanisani, hujaanza ibada vizuri. Ibada inatakiwa ianzie ukiwa bado hujafika kanisani, kwa sababu huyu anajiuliza, nimkaribie Bwana na kitu gani? Je, niende na hiki? Je, niende na hiki? Je, niende na hiki? Maana yuko nyumbani kabla hajaondoka. Halafu anasema Bwana atapendezwa na 1,000 za kondoo waume au 10,000 za mito ya mafuta. Je, nimtoe mzaliwa wangu wa kwanza kwa kosa langu, mzaliwa wa mwili wangu kwa dhambi ya roho yangu? Mwana anapojiuliza atapendezwa na nini Bwana leo ninapoenda mbele zake? Je, niende na 1,000?
Wiki nzima hii nimemwona Mungu akinipigania, nimemwona Mungu akinitetea. Niende na 1,000 wiki nzima nimemwona Mungu. Itambariki Bwana 2,000, itambariki Bwana 3,000. Niende na nini? Anajiuliza maswali kabla hajafika ibadani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mstari wa kitabu kile cha Kutoka 23 mstari wa 15. Kutoka 23 mstari wa 15.
Anasema utaiweka sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, utakula mikate isiyo chachu muda wa siku 7, kama nilivyokuagiza, kwa wakati uliowekwa, mwezi wa Abibu, maana ndio mwezi uliotoka Misri.
Alafu angalia,
Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu.
Tuseme wote, wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Wala hapana mtu atakayeonekana mbele yangu na mikono mitupu. Wala hapana mtu Na mikono mitupu.
Mungu anajua kuna masikini. Mungu anajua. Mungu anajua kuna watu ni wahitaji. Anajua. Anajua. Ndio maana Biblia inasema masikini hatatoa kumzidi tajiri, wala tajiri hatatoa kumzidi masikini. Hakuna anayeweza kutoa kumzidi mwenzake. Kwa Mungu anajua. Anajua, wala huwezi kumwambia Mungu mimi sina kitu. Ukisema hivyo, kumbuka haujatambua ya kwamba ni nguvu za Mungu, ni uwezo wa Mungu uliokusaidia. Ndio maana anasema wala hapana mtu atakayeonekana mbele zangu na mikono mitupu. Maanake ni lazima uwe na kitu cha kwenda nacho unapoenda kumwabudu Bwana. Haleluya! Usiende kumwabudu Mungu hivi hivi. Ndio maana kila ibada mjifunze kuwa na sadaka. Ukiona mna ibada mjifunze kuwa na sadaka. Narudia tena, kila ibada mnayofanya mjifunze kuwa na sadaka, kwa sababu katika ibada yoyote sadaka ni kitu muhimu sana kwa ajili ya kufanya ibada hiyo muweze kukutana na Mungu. Lazima kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mmekutana, mmeomba, toeni sadaka. Mmekutana hata kama ni nyumbani kwa mama fulani, mmekaa hapo, mmeomba lisali moja, mkimaliza maombi toeni sadaka. Mungu atawaelekeza kwa kupeleka sadaka. Kama ni kanisani mtaipeleka, kama ni kwa ajili ya kununua viti kanisani mtapeleka, kama ni kwa ajili ya kuona wagonjwa hospitalini mtapeleka. Popote pale Bwana atawaambia pelekeni hii kwa wagonjwa, mpeleke, lakini msifanye ibada bila sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la kwanza, sadaka inafanya kitu gani unapoenda kumwabudu Mungu? Inavuta moyo wako uweze kumkaribia Mungu na kukutana na Mungu katika ibada. Inavuta moyo wako uweze kumkaribia Mungu na kukutana na Mungu katika ibada. Manake unamkaribia Mungu lakini unakutana naye. Kwa kila ibada unayoenda utakuwa unarudi unasema, nimemwona Mungu leo, nimemwona Mungu akinisaidia leo, nimemwona Mungu leo akisema na mimi kwenye ibada hii, nimemwona Mungu kabisa ibada ya leo. Kwa nini? Kwa sababu sadaka inakusaidia uweze kumkaribia Mungu na kukutana na Mungu katika ibada. Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kitabu cha Mika 6 mstari wa 6, nimkaribie Bwana na kitu gani? Lakini jambo la pili, unapokuja na sadaka kwenye ibada, sadaka inamwalika Mungu kwenye ibada. Sadaka inamwalika Mungu kwenye ibada na kumpa Mungu nafasi ya kutawala hiyo ibada. Sadaka inamwalika Mungu kwenye ibada na kumpa Mungu nafasi ya kutawala hiyo ibada. Sadaka inamwalika Mungu kuja katika ibada na kumpa Mungu nafasi ya kutawala ibada. Mungu akitawala ibada, maanake ni yeye anayeongoza ibada, ni yeye anayeamua ibada iendeje. Unaona kila kitu kinaenda kwa namna ambavyo Mungu anaongoza, uwepo wake, nguvu zake, neema yake inakuwepo katika ibada, kwa sababu Mungu ametawala hiyo ibada. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Angalia kitabu cha Marko sura ya 12. Marko 12 mstari wa 41 hadi 44. Marko 12 41 hadi 44. Anasema, naye akaketi kuelekea sanduku la hazina, akatazama jinsi mkutano watiavyo mapesa katika sanduku. Matajiri wengi wakatia mengi. Hawa watu walikuwa watu wa nyuma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia hainaga ushabiki. Ukiona kwenye Biblia wameandika mapesa, ujue kweli alikuwa mapesa. Bwana Yesu asifiwe. Watiavyo mapesa, matajiri wengi wakatia mengi. Wengine walikuwa wanabeba kwenye mabegi namna hiyo, wanapeleka kwa Bwana mengi. Yesu amekaa kwenye karibu na sanduku la hazina. Ikifika muda wa kutoa sadaka, ndio maana nimekwambia hivi, unamwalika Mungu kuja. Ikifika muda wa kutoa sadaka, tumeweka chombo cha sadaka hapa.
Uwe na uhakika Yesu anachukua kiti, anatoka mbinguni, anakuja anaketi na chombo cha hazina. Ikifika muda wa sadaka, Yesu anakaa hapo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo unapokuja kutoa sadaka, njoo kwa imani ya kwamba ninapoenda kutoa sadaka kwenye chombo cha sadaka pale, ninaenda kukutana na Yesu, kwa sababu Yesu ameketi pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu mojawapo Yesu anachofanya akiketi pale kwenye sanduku la hazina, anacheki mioyo ya watu wanaokuja kutoa sadaka na anacheki sadaka wanazotoa. Mimi nataka nikwambie, Yesu anaangalia moyo wako na anaangalia sadaka unayotoa, anaangalia jinsi alivyokufanikisha na jinsi ulivyotoa. Ndio maana ukisoma hapa ukiendelea utakuta Yesu alisema hawa matajiri wametoa kilichowazidi, lakini alionekana mama mmoja mjane akapeleka senti 2 yake. Yesu akaiona akasema ametoa sehemu yake yote aliyonayo. Na unajua Yesu alitawala ibada kwa namna gani? Wakati wametoa zile sadaka akachukua maiki bila utaratibu, sio mzee wa kanisa, sio mchungaji, hakuwepo kwenye zamu. Sadaka imemwalika, sadaka imemwalika, na kwa sababu imemwalika imemfanya anyanyuke alipo, halafu atawale ibada, akaanza kutoa matangazo yeye mwenyewe. Na waambieni hapa, hakuna mmoja aliyetoa kama huyu mwanamke. Huyu mwanamke ametoa kuzidi wote. Hawa matajiri mnaona wametoa sehemu ya kilichowazidi. Unajua Yesu akisema namna hiyo, si unajua mnaweza mkapigana naye. Kama unawezaje kuwasema vibaya matajiri hao wamesababisha hata ile kanisa tukajenga, unasema wametoa kilichowazidi. Unawezaje kumsifia mama mjane tunajua kipato chake? Ndio maana anasema maskini hatatoa kumzidi tajiri na tajiri hatatoa kuzidi maskini. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapoenda kwenye sanduku la hazina kutoa sadaka yako siku zote, kumbuka mahali hapo yuko Yesu. Kumbuka unakutana na Yesu live kupitia chombo cha sadaka. Na ndiyo maana Biblia inatuambia utakapokuwa ukitoa sadaka, anasema huyo malaika atakuja na atakuchukua na atakupeleka mpaka mahali nilipokutengenezea. Anakuchukua kutokea wapi? Kutokea kwenye chombo cha sadaka. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Jambo la tatu, sadaka inamfanya mtoaji kushikwa na roho ya kumcha Mungu. Sadaka inamfanya mtoaji kushikwa na roho ya kumcha Mungu, roho ya uchaji. Sadaka ndio inayochochea. Kila aliyetoa sadaka anakuwa mchaji. Kwa hiyo unapojifunza kwenda na sadaka mahali pa kumwabudu Mungu, sadaka inakupa ndani yako roho ya kumcha Mungu, roho ya kumpenda Mungu. Kumcha Mungu manake ni kumpenda Mungu. Kumcha Mungu manake ni hofu ya Mungu inakuwa ndani yako. Kwa hiyo Mungu ndani yako anakuwa nafasi ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Ndio maana tunaposoma kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa 12 tunamwona Ibrahim. Biblia inasema akasema, usimnyoshee kijana mkono wako wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua kuwa unamcha Mungu. Alijuaje anamcha Mungu? Kwa njia ya sadaka. Bila kumtoa Isaka, hili neno na hili neno alilotamkiwa Ayubu, huyu mtumishi wa Mungu Ibrahim, lisingetokea kwake. Mungu anamwambia, ninajua sasa ya kwamba unamcha Mungu iwapo hukunizuia mwanao, mwana wako wa pekee. Kwa sadaka inakupa hali ya uchaji. Simama tumshukuru. Mungu akubariki sana. Simama tumshukuru Mungu. Funika macho yako tumshukuru Bwana. Baba, ninakushukuru kwa neema ulionipa kunena neno lako asubuhi ya leo kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu. Tumekuja kukuabudu Mungu uliyetuumba, Mungu uliye hai, Mungu mwenye uwezo, Mungu mwenye nguvu, Mungu unayetutendea, Mungu unayetupigania, Mungu unayetutetea, si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu. Tumekuona wiki nzima, tumekuona maisha yetu ukitutetea. Tumekuja kwenye ibada hii, mioyo yetu inatamani kutambua na kukushukuru ya kwamba ni wewe Bwana unayetupigania, unayetutetea, unayetushindia, ambaye unatuongoza, unayetufanikisha katika kila jambo, wala si kwa akili zetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimezungumza neno hili ambalo Bwana umenipa kulizungumza. Mungu, ninaomba lifanyike baraka kwa kila aliyesikia, limsaidie katika kukuabudu kwa njia ya sadaka, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, umesema ya kwamba watu hawa huniabudu kwa midomo, lakini mioyo yao iko mbali. Tusaidie mioyo yetu kuwa karibu na wewe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Na njia mojawapo ya mioyo yetu kuwa karibu na wewe ni kuja na sadaka zetu kwenye madhabahu yako. Bariki sadaka walizokuja nazo watoto wako siku ya leo, watakapokuwa wanakutolea Mungu, wakakutane na wewe kwenye madhabahu yako, wakakutane na wewe Yesu kwenye madhabahu yako, ukawatendee muujiza kama yule mwanamke mjane alivyokutana na muujiza alipokuja na sadaka ya senti 2 yake kwenye madhabahu yako. Mungu kamfanyia muujiza, wafanyie muujiza e Bwana. Wengine wametoa katika sehemu zao wakijua ya kwamba Mungu utawawezesha zaidi kwa wiki hii na kuwafanya wafanikiwe zaidi katika jina la Yesu Kristo. Baraka zako Bwana zikaende pamoja na watoto wako, na kila mtu akashuhudia ya kwamba Mungu ni wewe Bwana unayempa nguvu za kufanikiwa katika jina la Yesu. Lakini Mungu unazungumza, unasema njia nyingine ya kuleta mioyo yetu kwako ni kwa njia ya kukubali na kukiri ya kwamba wewe ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaomba kwa ajili ya kila mmoja ambaye mpaka sasa hajaokoka na yuko mahali hapa, amesikia neno lako asubuhi ya leo, mpe neema ndani yake ya kusikia na kuelewa sauti yako ambayo Mungu unasema naye, apate kusema ndio kwako katika jina la Yesu. Neema ya wokovu ifunuliwe kwake asubuhi ya leo, neema ya wokovu ifunuliwe kwake asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Naondoa kila roho za uzito, naondoa kila roho za upinzani katika damu ya Yesu, namfungua kwenye ulimwengu wa roho. Shetani achia nafsi hiyo, namchomoa kwenye mashimo, namchomoa kwenye magereza, mahali ulikomfunga katika jina la Yesu. Ninaamuru malaika wakamtoe mahali ambapo adui umeshikilia nafsi yake, sasa inahitajika kwa Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Natuma moto kwenye ulimwengu wa roho na akapate kufunguliwa kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai.
Ukiwa umenyamaza kimya, unasikia sauti ya Bwana inapita ndani ya moyo wako. Mungu anasema, nipe moyo wako, nina haja na wewe. Aliwaambia kina Petro, nina haja na ninyi, acheni nyavu zenu, njoni mnifuate. Waliacha wakamfuata Bwana, waliacha wakamfuata Bwana. Mungu anazungumza na wewe, anakuambia nina haja na wewe. Unasikia moyoni kwako, niko tayari leo kumpa Yesu maisha, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Unasikia ndani yako, unaweza kunyanyua mkono wako mahali ulipo, niombe kwa ajili yako. Kama unataka kumwambia Yesu niko tayari, nyanyua mkono wako, nyanyua, usiogope, usiogope. Mungu akubariki. Nyanyua, usiogope, usiogope. Nguvu za Mungu ziko na wewe kukusaidia. Nyanyua mkono wako, mwambie Yesu, kweli moyo wangu uko mbali na wewe. Hata ninapoleta sadaka zangu, inawezekana naleta sadaka zitambuliki, moyo wangu haujafika kwako. Na Mungu anapopokea sadaka anapokea na alimwambia Kornelio ametoa sadaka, lakini moyo wake haujafika mbinguni. Zimekuja sadaka na maombi. Akamtuma Petro aende akamsaidie Kornelio ili aweze kuokoka, ili moyo wake uambatane na sadaka zake. Unataka kumwambia Bwana, nataka moyo wangu leo ukutane na wewe. Nyanyua mkono wako niombe kwa ajili yako. Nyanyua. Mungu akubariki. Mungu akubariki uliyenyanyua. Unaweza kuja hapa mbele niombe kwa ajili yako mara moja. Je, uliyenyanyua mkono usiogope.
Usiogope, njoo. Mungu yuko hapa kwa ajili ya kukusaidia afanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Njoo, niliona mikono mingi ya watu wamenyanyua. Njoo, njoo mpaka kule nyuma uliyenyanyua mkono, njoo haraka tufanye maombi kwa ajili yako. Mungu akusamee, Mungu akuokoe. Kuanzia leo ufanyike mtoto wa Mungu. Njoo, hata kama hukunyanyua mkono, lakini unasikia moyo ya kwamba moyo wangu leo upatane na Bwana, naamua kutoa moyo wangu kwa Bwana. Unasikia ndani yako kitu cha namna hiyo, njoo. Hata kama kunyosha mkono, njoo, njoo niombe kwa ajili yako. Njoo, usiondoke kwenye ibada hii. Unajua kuna kitu Mungu ameweka ndani yako anakusisitiza. Njoo tuombe kwa ajili yako. Njoo, usiahirishe tena leo, usiahirishe, usimpe shetani nafasi. Mwambie Yesu, leo ndio siku yangu, nageuka, narudi kwako, nayabadilisha maisha yangu, nimeamua kuyaponya maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia sasa najitoa kwako katika jina la Yesu. Mungu akubariki. Barikiwe sana uliyekuja, barikiwe sana kwa kutii, barikiwe sana kwa kumsikia Mungu akisema na wewe. Tangu leo maisha yako hayatakuwa yale uliyokuwa ukiishi, yataenda kubadilishwa kabisa. Bwana anaenda kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hatua uliyochukua ni hatua muhimu sana, ni hatua ya maana sana, ni hatua ya baraka sana. Yesu hata kuacha, hata kupungukia. Anasema atakayenikiri mbele za watu nitamkiri mbele za Baba yangu. Atakukiri kila mahali utakapoenda. Shetani akiinuka kwenye maisha yako, Yesu atakiri mbele za shetani ya kwamba huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, huyu ni wa kwangu, usimguse. Mungu akubariki. Funika macho yako niombe kwa ajili yako. Nakushukuru Baba wa mbinguni kwa kuwa wewe ndio unayeokoa. Asante Bwana, umewatazama watoto wako hawa tokea mbali, uliwaandalia wokovu siku nyingi za maisha yao, na adui amejaribu kuwazuia siku nyingi. Asante kwa ajili ya siku ya leo ya kwamba imetimia kwao, ya kwamba wamekubali, wamefikia hatima ya kukupokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninakushukuru Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu, na waleta kwenye madhabahu yako ya kiti cha enzi. Bwana wapokee, Mungu wapokee, Mungu wapokee, Mungu wapokee, wapokee hivyo hivyo walivyo. Watakase, uwasamee, uwasafishe, uwabadilishe maisha yao yakawe ya baraka katika jina la Yesu Kristo aliye, katika jina la Yesu Kristo aliye, katika jina la Yesu Kristo aliye. Ninaamuru roho zote za adui shetani zilizokamata maisha yake ziachie sasa kwa damu ya Yesu, kwa moto wa damu ya Yesu. Toka, achia maisha yake, toka, achia nafsi yake, toka, achia nafsi yake, toka, achia nafsi kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo aliye. Ninakufungua kila mahali walipokufunga kwa siri, na kufungua sasa, na kufungua sasa. Funguka, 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 uwe mzima, funguka, uwe huru katika jina la Yesu Kristo.
Nifuatishe sala hii. Ni sala yako ya kupatana na Mungu, ni maombi yako kwa Mungu ya kufanya toba na Bwana. Sema, Yesu, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninakuja mbele zako, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe, unisamehe, unitakase kwa damu yako, kwa damu yako. Ninakuja mbele zako, ninaomba Yesu, niokoe, niokoe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nayatoa sasa maisha yangu na kukaribisha Bwana Yesu, ingia ndani yangu, ufanyike Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, niwe na wewe maisha yangu yote. Ninaamini kwa sala hii umenisikia, ninaamini kwa sala hii nimeokoka. Amen, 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 amen. Mpe Bwana Yesu makofi yako mengi. Haleluya, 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 haleluya. Mungu akubariki sana, barikiwe sana na Bwana. Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana, Mungu akubariki sana. Mungu abariki maisha yako, Mungu aponye maisha yako kuanzia sasa. Mungu aponye maisha yako katika jina la Yesu.
Bwana akutengeneze, akupiganie siku zote za maisha yako. Barikiwe na Bwana Yesu. Mnaweza mkarudi, watumishi wa Mungu, mtaandika majina yao, mtaandika kwa kiongozi, ili tuendelee kuwaombea maisha yenu yote. Baba, katika jina la Yesu, naachilia moto kwenye ulimwengu wa roho kuanzia sasa. Kila kazi za adui ninahukumu ndani yake, hazina nafasi. Moto wa damu ya Yesu pite, pita kama moto. Namweka huru huyu binti katika jina la Yesu. I set you free kwa jina la Yesu Kristo. Na kuweka huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Naweza kuendelea kumfanyia maombi. Mungu awabariki sana, tukutane baadaye. Barikiwe na Yesu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Makofi mara tatu.